Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wenye bandari kavu lakini pia wale wenye malori wahakikishe wanatafuta maeneo ya kuegesha magari yao kuliko inavyofanyika hivi sasa. Amesema hayo mapema hii leo akiwa kwenye ziara yake ya mkoa wa Dar es Salaam ambapo Upendo Michael yupo kwenye ziara hiyo. Upendo, mkuu wa mkoa Chalamila amebaini nini wakati wa ziara hiyo mpaka kuja na maelekezo haya kwa watu wa bandari kavu na wenye malori?
Asante sana Raymond. Ni kweli mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameanza ziara yake hii leo jijini Dar es Salaam, ambapo ameanzia katika eneo la Temeke ambayo ni wilaya ya Temeke. Kubwa alikuwa anakagua miundombinu ya barabara, lakini eneo kubwa ambalo amejikita na kutoa maelekezo ni hili suala la maegesho kwenye barabara za watembea kwa miguu, ambapo amesema kuanzia kesho ni marufuku wale wanaoegesha magari hayo kwenye hizo barabara, kwa sababu wanaleta changamoto pale ambapo ajali inatokea labda ya moto katika eneo fulani, magari yanaweza yakashindwa kupita, kwa sababu mara nyingi Dar es Salaam kunakuwa na foleni kubwa ya magari. Kwa hivyo hizo barabara endapo zikiwa wazi zinaweza kusaidia kwa kiasi kimoja ama nyingine mtu aweze kufika kwenye eneo la tukio kwa wakati husika. Hivyo hivyo akatolea mfano kwenye suala la magari ya kubebea wagonjwa, ni magari ambayo yanatakiwa yafike haraka kwenye maeneo ya matukio. Kwa hivyo hizo barabara zinapokuwa zimezibwa na ukizingatia Dar es Salaam kunakuwa na foleni, inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo akatoa agizo na akasema kwamba kesho anatarajia kukutana na wamiliki wa mabasi, malori, lakini pia na wamiliki wenye hizi ICD bandari kavu, ili waweze kuzungumza namna gani ambavyo watafanya ili hizo barabara ziweze kuwa wazi. Lakini kama hiyo haitoshi, amewaambia ni wakati sasa umefika waanze kutafuta maeneo ya maegesho kwenye hayo maeneo. Kwa leo kaanzia wilaya ya Temeke, lakini ziara yake hii imelenga katika wilaya zote, lakini kubwa ujumbe ni huo wa kuhakikisha kwamba malori yanayopakiwa pembezoni mwa barabara hayafai. Lakini wakati tukiwa pale pale Temeke, Father Kitine ambaye huyu ni katibu wa Baraza la Maaskofu Tanzania, naye aliwasilisha ombi lake la kuhakikisha kwamba ile barabara wanaikiwa eneo zuri la kupita pale kuelekea katika Baraza la Maaskofu, kwa sababu kuna changamoto ya mtu kutoka eneo moja lingine mpaka azunguke kwenda bandarini ili aweze kufika kwenye lile eneo. Lakini akasema kwamba ile eneo ni sehemu ya kufanyia mikutano ya kitaifa na kimataifa, kwa hivyo inaleta changamoto watu kuzunguka kufika bandarini ndipo waje kufika kwenye eneo hilo la pale Cheki. Kwa hivyo akatoa agizo kwa TANROADS kuhakikisha kwamba wanaangalia namna ya kujenga hilo eneo na liweze kupitika. Na pale pale wakala TANROADS akaweka bayana tayari wameshafanya tathmini na pia manunuzi yamekamilika ya kuhakikisha kwamba wanatengeneza eneo hilo na maeneo mengine ambayo yameletewa maombi ambayo yana ugumu wa kuingia kwenye maeneo yao ya kazi husika. Kwa hivyo kwa sasa hivi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yeye amepita pia kwenye maeneo yale ambayo yaliathirika na mvua kuangalia miundombinu kwa namna gani ambavyo itatengenezwa ili iweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida kama ambavyo ilivyokuwa mwanzo. Kwa maelekezo hayo ambayo yameyatoa, TANROADS pia wameyapokea na kuhakikisha kwamba wanayafanyia kazi, huku wakibainisha kwamba wameshaanza kutafuta baadhi ya maeneo ya kuweka maegesho kwa malori, akitolea mfano kule maili moja tayari kuna eneo kubwa la kuegesha malori ambayo yanazidi 800. Kwa hivyo na maeneo mengine huku katikati ya mji wanaendelea kuyatafuta ili barabara hizo za maegesho, hizo barabara za michepuko ziweze kuwa wazi ili watembea kwa miguu na watu wengine waweze kunufaika kupita katika barabara hizo. Kwako Raymond.
Asante sana Upendo Michael kuhusiana na ziara hiyo ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.